Amen. Ingekuwa tumesema ni MCA amekuja hapa na ataacha ka 50, atungepiga shangwe hivi. Na Mungu amempaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ambayo tunaheshimu kama kanisa na tunakaribisha huyu mtumishi. Nataka nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tumejaribu, tumejaribu, lakini bado hatujafika hapo. Tumejaribu, hiyo ni testing, testing. Kwa sababu unajua hao watu wenye hawaongei ndio watalala wakati neno inaendelea hapa.
Yes.
Wale wenye hawataki kupiga shangwe na vigelegele, wakati mchungaji atakuwa anahubiri watakuwa wamelala. Nataka nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Amen. Karibu sana.
Amen.
Hallelujah. Praise Jesus Church. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibu sana mwinjilisti Justus Gospel. Tusalimiane kwa mkono kwa hewa. Nisalamie kwa mkono na usiniambie bye. Mwaka wa 2025 ndio tunawaambia bye. Bwana Yesu na asifiwe pena.
Praise Jesus.
Basi niko na furaha asubuhi ya leo.
Very much happy this morning.
Nikiona jinsi Mungu ametenda.
The way God has done.
Nimeshuhudia ushuhuda mkuu.
I have witnessed very great testimony.
Wewe unamelemeta na ninashuhudia nguvu kwako,
You are glittering. And I can see the power in you.
ambapo ninaelewa sio wewe,
And I know it is not you.
ni Mungu.
It is God himself.
Ni Mungu ndani yako
It is God in you that has done it.
ndiye ametenda. Kwa hivyo niko na furaha ya kumwabudu Mungu kwa mambo makubwa ambapo ninaona ndani yako.
I am very much happy to worship the Lord in great things that I am seeing in you.
Siupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Tuko pamoja kweli?
Are we together? Hallelujah.
Nampongeza sana mwalimu wetu Harvester Newton
I thank God for our teacher and the pastor Newton Harvester
kwa mafundisho ambapo anaendelea na kutufundisha
for the teaching he is laying to the world
na jinsi amefundisha asubuhi ya siku ya leo.
and the way he has taught this morning.
Juzi kuna kitu alitaja
Even last week, there's something he mentioned.
ya kwamba kabla ya uumbaji wa Mungu
Before the creation of the world,
watu ama mwanadamu alikuwa.
and human being was there.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Hiyo ni ufunuo wa hali ya juu.
A very great revelation of the word.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Na tena leo nimepata ufunuo zaidi.
And even today, and receiving another deep revelation and come to understand a person.
Nimeelewa mtu ndiye anafaa kuwa mfalme wa dunia,
He is supposed to be the reign of the world, to reign the animal and even the serpent.
wa kutawala wanyama pamoja na hizo nyoka zinafaa kuwa zikipiga magoti, kwa sababu yeye ndiye mfalme.
They are supposed to be bowing before us because us, we are the kings.
Na Mungu alikuwa akishuka
And God was coming and to take the message
kuchukua ujumbe kutoka kwa yule mwanadamu, akimuuliza ya kwamba je, samaki baharini wanaendelea aje?
from the human being, asking him, yes, is it good that the fish in the fish are they good?
Hawa ndovu msituni wanaendelea aje?
How are the elephant moving on?
Mungu alikuwa anashuka chukua huo ujumbe kwa mwanadamu, lakini tunaona ya kwamba mambo ikabadilika.
God was coming to a man. Take that message to the human beings. And then we see things changed.
Mwanadamu akasikia maneno kutoka kwa mtu mwingine
Human being listened to the serpent.
na mamlaka ikaondolewa.
And the dominion was taken over.
Saa hii ni simba wanatawala, nyoka wanatawala.
And now the lions are reigning. Now the snakes are reigning.
Tukiona ndovu tunatoroka, tukila miti, matunda ya miti inatu.
When you see elephant, you run away. When you eat even a certain tree, you
Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Nimeelewa kitu
I have come to understand the message with a great revelation
kwa ufunuo wa hali ya juu zaidi, ya kana kwamba ni sisi tunafaa kuwa tukiongoza,
that it is us to reign everything.
na ndiposa dunia inaendelea na kuharibu, kwa sababu wafalme wa dunia wanatawala pasipo na Mungu.
That's why the world is becoming to be a mess. Because the great rulers of the world, they are Without God.
Na ndiposa utawala uko mbaya.
That's why the kingdom of this world is in the mess.
Na ndiposa haki ya mwanadamu haiwezi timia.
That's why the right of a human being cannot be fulfilled.
Kwa hivyo ninakuambia ya kwamba usitafute haki duniani, tafuta haki mbinguni.
That's why I'm telling you, don't look for any right on earth. Look for the right in heaven.
Usikongamane kwa barabara ukitafuta haki kwa mwanadamu, ukitafuta msaada kwa mwanadamu, msaada uko mbinguni.
Do not be fighting and demonstrating on the roads. Looking for rights for human being. If you are looking for a help from human being, the help is from heaven.
Tumebakisha siku chache tuingie sikukuu, hapo ni Krismasi.
We have remained a few days, and then we come to Christmas. That is Christmas.
Wengine hawana Krismasi, wengine hawana fedha.
Others, they don't have Christmas. Others, they don't have money.
Tunaamkia Januari, watoto wanataka kurudi shule, hatuna pesa ya renti.
And then we come to January. Now children want to go to school. We don't have even the money for rent.
Dada mpendwa, ninakuambia wacha kuweka matumaini kwa mwanadamu, matumaini yako iko na Bwana.
Now I'm telling you, don't put trust on a human being. Put your trust in the Lord.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen, amen, amen.
Tunaenda kusoma Biblia
We are going to read from the Bible.
katika kitabu cha Yeremia,
Now we are reading from the book of Jeremiah.
kifungu ni kile cha 29
And then we are reading Jeremiah chapter 29.
na mstari wake ni wa 11.
And then we are reading it is verse 11.
Hapo ndipo Bwana anatuongelesha.
And there is where Jesus is talking to us.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.